Kitabu mmoja aliandika alikuwa anaokota kuni anapeleka kwenye familia zenye uwezo, wanamlipa, na akipata fedha anarudisha nyumbani. Martha alikuwa anapika machapati, mikate anaiweka barabarani kwa sababu mahujaji wengi walikuwa wanahitaji sana kula chakula, na Martha alitengeneza kama kigenge cha kupika chakula, na alikuwa ni mpishi mzuri sana. Upishi ni kitu muhimu sana kwa mabinti wetu. Binti moja aliolewa na familia moja ina uwezo, basi yule bwana akaenda kununua mchele wa Mbeya, akanunua nyama na viungo, akasema sasa, mke wangu, naomba leo tule pilau, ni Jumapili baada ya misa, unipikie mimi mumeo.
Umeenda Nyasa? Umeona kona
Yule dada akaenda kuchukua maji ndoo nzima,
nitakuombea, lakini mimi kwa gari
viungo vikawa vinaelea, mafuta hamna. Anakuja kupakua wali dabwadabwa, anasema wenyewe hauna, hauelekei.
aina gani? Oh, lazima nione
Kwa hiyo upishi ni kitu ambacho ni cha kina mama. Kwa Martha alijifunza upishi na ndio maana akajulikana katika hilo. Kwa hiyo hilo nalo ni elimu ambayo kwa binti zetu tusione wapo house girls, house boy, tukawafanya wajifunze wao zaidi, tuwafunze na vijana wetu. Kwa kifupi, moja kubwa ni hili: familia inayofanya ukarimu ni familia inayokaribisha wageni wote bila kubagua na bila kujua. Martha hakujua anamkaribisha nani nyumbani, kumbe anamkaribisha Bwana wa uzima. Tukisikiliza mazungumzo kati ya Yesu na Martha, Injili ile ya Yohane sura ya 11, ufufuko wa Lazaro, tutagundua Martha alimjua Yesu baadaye sana, baada ya ufufuko. Mwanzoni hakujua, na Yesu anamwambia mimi ndimi ufufuo na uzima. Mwanzoni Martha hakugundua. Kumbe wema hauozi katika maisha. Basi Yesu alipofika alikuta amekwisha kuwamo kaburini apata siku 4, na Betania alikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.